This is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3 Menami. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano. Ba, sando mademuda ndia matatu.
WaGwaN mDAu.
WaGwaN.
WaGwaN. Monty, mara ngapi nimekwambia huyu jamani mlafi?
Because I laugh a lot.
Uncountable.
Sawa lafenda.
Eish. Eh?
What? Bro, ujai umenisekesa.
Akiwa naye unanisekesa.
Umemsikia vile anapiga? Lakini for real though.
Unajua mbona mara ngapi ushaikula na huyu jamaa tangu mjue? Mara ngapi umekula naye nyama choma, ugali na nyama choma?
Mara kadhaa kama 10.
10 hivi, si ndio? Kwa life yako tangu mjue.
Basi tumejuana tu like 2 months ama.
Hey.
Takunishika.
Unataka kwa equation.
Unajua mimi reason yenye sipendangi nyama choma number 1 ni juu niko na shida za meno. Sasa nyama ikikwama kuna a lot of things to do.
Kuna shida za meno as in?
Shida za meno azin.
Niko na cavities.
Oh, so umeoza meno.
Wewe umeuza tu meno.
Juu. Wacha kutafuta kizungu mingi.
Na umeoza meno.
Na umeoza meno.
Unataka kuipea jina ikiati meno, una meno.
Ai.
Lakini ugonjwa wa meno inaweza kuweka pabaya Monty. Mimi kuna siku manze tumeenda mahali huyu jamaa amenipeleka dina tu vizuri. Tukule dina na huyu jamaa. Amenibaia pork ribs zenye mimi napenda, double rack, nimekaa hapo na fries. Meno ikaanza kuniuma. So mimi nataka kula, si eti sitaki, niko njaa, lakini meno inaniuma. Cheki, hii
Hauko njaa.
But kwa kukula wewe upataga excuse kila time.
ugonjwa
Lazima utafutiange kitu.
Unaona venye saizi inakaa ukweli.
Ungetuambia tu yangu ile. Ungeenda tu na yangu.
Cheki, unaona kama ushaiumwa na meno unajua huwezi jifanya. Meno inaumanga uchungu hadi kichwa inakuuma.
But before meno ulikuwa na story nyingine sasa tena yenye inafanya tena ukuli.
Ati sijui acidity.
Lakini nimekuwa na ulcers for long. Na kwanza number 1.
Bro, ulcers ishikangi penye hakuna chakula.
Usikia hata mimi niko na ulcers hivi venye mimi ukula hivi.
Mahali kuna chakula ndio haishiki.
Bwana, ulcers Kariobangi, niambie. Umesikia ngapi?
Sijasikia mingi, hii ni ya kwanza.
Sasa unaniambia nini?
Lakini kwanza
Ako na ulcers.
Kadudu, karia dudu.
this year mi kwanza niko thankful for God juu nimepona tumbo. Juu manze tumbo ilikuwa inaniumanga. Hadi wasee wanaenda wanapiga shots. Mi siwezi piga shot juu eti niko na shida za tumbo.
So naona ule wa hii, naona
Ilikuwa serious hivyo.
Ndio maana napiganga pombe na furaha kwa sababu
Ukipiga hivyo sana pia utarudi. So maintain. Maintain, maintain tu. Mimi nataka niko na wewe side. Juu uko happy.
lakini unaona hizi ugonjwa za meno ni serious. Siku moja nishaifikiria best yangu kwa wako Illuminati.
ng'ombe huyu jamaa ni mjinga.
Ni mjinga na nini?
Alikuwa amekuanzia story nyingine ukamkata
Hiyo story unadhani sitakwambia. Hiyo story bado nakumbuka. But najaribu tu kuambia venye ugonjwa wa meno ni mbaya. Nataka uelewe. Juu kuna siku moja nilidhani best yangu wako, nilikuwa nimeonanga ile Wrong Turn. Sasa nikadhani hii. Unaona ukishaona movie na wewe ni mtoto unaweza feel zina come into life. Juu niliendanga kwao sleepover. Ule best yangu mwenye nilikwambia mamake na mamangu walisoma same school. So time yenye tulirudi huko Loitoktok tulikuwa tuna hang out sasa kama family friends. Nishaenda kwao, shosho wao alikuwa wale wase wenye hana meno zote. So unaona hiyo meno yake hiyo yake fake, hiyo ya plastic hiyo. So akitoa anaweka kwa glasi ya maji, alafu inaekwa mahali kwa ukuta. Sasa mimi sijaiona kitu kama hiyo, sijai experience.
Inawekwa kwa ukuta.
Sasa ni nyumba ya mabati, so una mali hizo mbao zimepita. Unaweka hapo kwa ukuta. Sio ni ukuta bado.
Yes.
Ama kwa mabati.
Nyumba ya mabati.
Nyuma mabati, nyuma
Alafu anasema ukuta.
Nyumba ya mabati iko na ukuta. Ama iko na ama inaekwa kwa mabati.
Acha jokes. Mabati kuna ukuta aje.
Hiyo ni mabati.
Ati
Unajua nyumba mabati ni the world of extremes.
nini? Pite mbio.
Hata nenda haraka hapo nikisimama ndaumia.
Nyumba ya mabati jua kwanza ikiwaka mnatokanga nje.
Kwa nini?
Unaona extremes ni zote, baridi pia na wewe tu hapo.
Joto ndani itakuua, kaa nje. Tena kukiwa na baridi tena
Sisi taka hiyo life.
Nilidhani best yangu waka Illuminati juu hii meno ni ya nini? Venye nilikutana na hiyo kitu ndani ya glass alafu imekuwa maji. Mimi sijaiona kitu kama hiyo.
Huko iona kitu kaa hiyo.
Sikuwa nimeona kitu kama hiyo. Sasa hiyo niko kama class 7 hivi.
Class 7 na unafikiria meno kwa glass ni Illuminati. Si ulikuwa mtoto mjinga?
Nadhani nilikuwa mjinga, lakini
Unajua vile class 7 ni serious.
come to think of it, umeona Wrong Turn episode zote.
Alafu unakutana na hiyo kitu kwa nyumba ya mtu kweli. Ah, ako sawa.
Alafu unafikiria Illuminati, ufikiria hata wrong turn.
So oh,
Nafikiria huyu mama atamea hizi meno sahi na atatuma.
hata toa makane za babake.
Huyu atatuma. Ah, na sidhani ni meno peke yake, na feel ni kama kuna parts zingine ameficha. Lakini reason nilikuwa nakwambia story ya nyama ni venye huyu jamaa, unajua mbona tukulangi na yeye nyama choma oftenly? Ati juu jamaa akikula ugali na nyama choma ashibangi. Unajua kitu ili break my heart.
Chill.
Chill, ah! Hata mtu amini. As in reason ati huyu jamaa hapendi ugali na nyama choma ashibangi. Hii si ndovu.
Nyi mkula nyama choma nyi ushiba.
Mi ushiba.
Hata mchezo.
As in
Wewe yako inakuanga excitement ya kuona nyama, acha ufala. Tukwe
mi nikiona nguruwe najuanga. Si lazima mapua iti iko na shimo mbili alafu ndefu.
Ina ni nguruwe. Si unakula tu unashiba.
usinitukane tu mbele ya watu wote.
So hata basi ndacha waende basi. Mabaadaye baadaye hivi ndakusaka. But hiyo kitu nakula tu unashiba, Trevor.
Nyi ushiba nyama choma.
Juu
Unajua mimi inabidingi sasa nachapa ugali sana na kachumbari ndio iongeze kwa. So no wonder ukionanga tumeenda beza.
we kushiba yako ni gani? Kushiba yako nini? Lazima usikie tumbo inajivuta chini.
Hapana, sasa hiyo ni gani lakini?
Lakini we ungeacha jamaa explain. Ana kamsa anapenda kula. Mimi nataka kujua zote.
Tumbo inaenda
Kuna hiyo kushiba.
Kuna hiyo ya tumbo kuvuta chini.
Kuna ile tukiweza kwambia wachia hapo. Utaacha yes na mniambia niache, but unajua uko on. Hapo mpaka hapo uko sawa.
So hiyo gani
Kuna shiba yenye tumbo
Na
tumbo inavuta chini?
inavuta chini.
kuna ile saa unataka upige mpaka usikie yani sitaki kuiona.
Undaka?
Wewe usha experience zote lakini si ndio?
Of course. Life is short.
Alafu bado mimi napenda kula.
But wewe umenitoa kidogo. We sidhani naweza kushika.
Hiyo story ya nyama choma unajua. Kwanza hizo vitu tunang'ang'ana kutoa nyama kwa mfupa.
So nyama choma huku bo tu.
Sijasema nyama choma ni bo. Nyama choma ni bo. Ingine vile tukikula inataka kaa tunaenda kula nyama choma. Napika kitu kwanza na kula home.
What?
Alafu sasa
Unaongea tu kama hyena. Kama hyena ingekuwa inabonga hivi kama wewe.
aina uongeaje? Ulisikia lini ikiongea?
Kwa story.
Na dishi kwanza mtaani. Poa tu. Ile fiti.
Unajua ile fiti ni nini? Unapika ugali, pork na spinach. Alafu unaweka avocado na maziwa mala. Hiyo ni kukula poa.
Unataka kupiga yani upige
Ile
As in,
yani
fiti tu.
ukitoka home, hizi vitu zingine hapa watu wanaweza kula ucheke.
Juu unajua kitu moja nyinyi kumbe no wonder mnashibanga nyama choma. Nyama choma si food ya kukula kushiba. Unaona?
I sasa ngoja ngoja ngoja.
Unaona ukishaokota yako karibu, so tulie.
Ngoja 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 ngoja. Mimi nakuamini lakini kitu yote unaniambia saa hii kuhusu kukula, mimi naamini.
Sasa wacha niseme.
As in, hii research yako ilianza when? As in, when did you start noticing nyama choma si food ya kukula usiku?
Wewe unajua unasema vitu mimi sijasema.
but
Sijasema nyama choma si food jamani.
Ah, una sound hivyo? Ndio utoke kwako ushakula vizuri, ndio ukule nyama choma. Nyama choma ni snack ama food?
snack.
Sasa msikeke mimi nawaambia.
Nyama choma ni snack. Ndio kitu tunasema. Mimi nakufeel hiyo ndio kitu tunasema.
Nasema nyama choma si kitu saa pia tena unafaa kuiendea na njaa hivyo. Unaona? Hiyo ndo shida yenu. Mkisikia nyama choma mshakuwa excited, sasa ndo uko njaa mbaya. Ukifika huko mfupa inakuua. Unaona unang'ang'ana na mfupa pale unakaa tena mjinga. Imagine wakikuonyesha hizo
Hiyo, by the way, hiyo nyama choma mbaya na Wakenya hawajui kupika nyama choma wengi by the way.
unaona mbona tena pia spendi. Hiyo ilikuwa reason yangu ya tatu. Sijui mbona umenisoma.
Nimekusoma. Fuck.
Cheki, huyu jamaa amekusaidia. Hiyo kitu by the way watu wanafaa kusikia. Ati asante, asante, asante sana. Hata nilikuwa nafikiria hivyo. Hakuna, huko unafikiria hivyo.
Tulizunguka kaunti sijui kama tatu. Hakuna nyama choma.
Hiyo kitu nyama choma inafaa ukishachukua yako karibu kamoja, unasonga nayo kando. Uking'ang'ana ng'ang'ana kando. Si ati sasa uko tu serious tena na ugali hapo unapigana nayo.
Ah, wewe unakaa ulikula nyama choma kidogo na wasee wengi. Hiyo yenyewe unachukua moja unaenda kando, nyama choma ni kidogo.
Hiyo nayo ni kweli lakini juu kama hata mimi kaa tuko wengi.
Juu nyama choma kama inatosha, si tukule.
Kaa tuko wengi na feel aibu, na feel hakuna haja.
Unachukua moja unaenda.
Hakuna haja nifungue tumbo hapa. Na cheki tuko watano. Acha niguze moja nijifanye ai.
Ni kama
So my first experience na nyama choma ilikuwa hivyo. Naona kumbe basi siku.
okay.
Naona kumbe hizo time. Naona unaona mimi nyama choma
But hiyo kitu tunasema ni ukweli. Mimi nishaona wase wanakula nyama choma but hii itawatosha.
wanaume 7 na
Cheki.
Nikiwacheki haitawatosha.
vitambi.
Kuna beshte yangu mwingine aliniita wanakula mahali nyama choma. Nikamwambia, karibia karibia, lakini nikapata already wako watano na nyama ni kilo 1, nikamwambia nimeshiba. Si nilikuwa njaa, I swear to God. Nilikuwa njaa.
Unajua nyama kilo moja ni 780 hivi.
Hiyo si pesa mingi.
Kilo?
Achiel.
Nilipata wako watano already kilo moja nikasema
Juu unajua hadi nyinyi mliniambia ati Msivana aliwaitia mbuzi, hata si nyama choma, aliwaitia mbuzi, mkapata ni kamguu. So hivyo ndo watu wanaview nyama choma. Especially watu ati anataka ati kujeni mkule.
Cheki unaona
Hauna do unataka kushine, si ndio? Hauna do.
Ukiniambia tukuje tukule nyama choma nafaa nikule mpaka niseme sitaki nyama choma.
Niseme hii nyama toeni.
Kwanza as in, hii wiki kwanza sitaki nyama.
Tunafaa tuache.
Fogo Gaucho, nataka tu bwana.
Kata mpaka nichoke.
Mnaona sasa?
Ah, we kumbe ni trauma baba, pole. Nitakupeleka ukule nyama choma.
Sitaki.
Kwanza hii krisi hii lazima nikuchomee moja. Nitakuwalete mbuzi vizuri. Unataka pati ya kichwa ama ya nyuma?
The last person aliniambia story ya mbuzi. The last person alinipromise story za mbuzi, si alinikatia kuku hapo ati mbuzi.
Hii lakini ni serious. Hii
Sifanyi hiyo mchezo. Nyama choma chanena. Nimekuja kwa cab fulani, nimebebwa leo na elder wa kanisa.
Hey.
Kwanza ndo kuelda kanisa number 1.
So elder wa kanisa. Na wewe ni cab driver.
Unafaa. So hiyo kanisa kwanza iko chini. Unajua mbona amepewa hiyo welder? Ako na gari. Ndio maana number 1.
Hizo vitu tunafaa tu accept au maelder, sijui deacon, mara mingi
Lazima kuwe na kakitu.
Usiguze deacon, mamangu ni deaconess.
na kwa gaidha mamako ako na kakitu.
Lakini si akona, unajua kwanza mamako alipewa juu alienda Turkey. Unadhani eti si eti juu
Mamako na huwezi pewa tu hivyo.
Ai, ule ni mama kanisa
hakuna, ikwangi bure
Tukupe elder
bwana.
bwana.
na unaga shit.
Hakuna bwana.
Mika kuna jamaa najua haizi kuwa elder juu huyo jamaa ni mchoyo hadi kwake. Unaona hadi towards himself yeye ni mchoyo tu.
Hii lazima ulimuona kijinyima.
Anajinyima, tunaona tu na ni jamaa tu ako na position ya maana. Ati
Alijinyima nini?
alikuwa anataka pombe.
Nani
Akaambiwa six pack iko na offer ndio ile pale. Juu tuko na travel. Of course ukitravel si unataka the more. Juu wewe upigi, kuna msa kupiga mambo yake. Wewe unajifurahisha tu.
Kama au drive situle.
Au drive. Bwangu alijinyima. Nipe tu mbili. Akachukua tu sijui mbili bana. Nani pombe tu ya upuzi, sasa kusema jina, pombe tu ya ujinga tu. Ile pombe yenyewe bwana. Kama ni hii.
Ukienda kubuy bia na umeenda kubuy moja wakwambie six pack iko na offer, chukua tu six pack. Unless upenangi bia.
Okay.
Juu kwa barabara ikiisha bado una complain.
Toka tu hapo.
So ulikuwa unataka tu mingi. But sasa wewe una feel tu ni msanii anaweza fanya tu hivyo tu.
Unajinyima na ni msee ako na hiyo do.
Lakini watu wa kanisa wanakuanga na upuzi sana. Wanajifanyanga lakini.
Mimi sijawaambia elder wangu.
Sijaiona mtu ana pretendingi sana kama msee wa kanisa.
Elder anaitwa. Si nimemlipa.
Sasa hiyo ni side hustle sasa, elder kwa side hustle hapo.
Lakini mimi na feel hiyo ni fiti than ile yenye unataka kuja kutuambia tukuweke sadaka per week.
Elder
Ati brother T, brother nani per week.
Juu unajua hata ukiweza kuwa pastor alafu tuseme utaki kuomba washirika pesa, utaki.
Kuna kitu kama hiyo kweli?
For example.
hakuna pastor mgani hataki kuomba washirika pesa.
Mgani huo? Hakuna.
Hata usikii hiyo kitu, hiyo concept.
Example I exist.
Hiyo kitu haiko hata kwa example.
Ukitaka kujua hiyo concept haiko hadi hakuna kwa movie. Hakuna movie yenye iko ati pastor hataki do za watu.
Ni example. Acha basi tu nipige story ya example basi.
Usikie siwezi fikiria part yenye pastor hataki sadaka kwa life yangu.
Mi sioni kwa hii example bado.
Hadi wanajitengenezea wimbo. Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona
Mpaka hiyo ni akoga threat.
Hiyo ni threat.
Hiyo ni threat hiyo. Unanishika, nasikia unaimba ukiniangalia kwa macho hivyo. Ati Bwana anakuona hadi moyoni, hadi anioni tu.
Ni wewe unaniona.
Unataka tu nitoe sadaka.
So nikikam kwa hii gari elder alikuwa, so unajua na drive, so call aliweka loudspeaker. Sana nasikia conversation. Amepigiwa na youth leader wa kanisa.
Da.
Leo ni Sunday.
Fuck. Shit. So ni kama
Elder ako job Sunday.
asi asubuhi lakini alitokea.
Huo si elder.
Sasa ni kama leo wakiwa church, ma youth sijui wanafaa wafanye ka event ama sijui wanafaa collect some money for some shughuli ya youths wa church yao. So alikuwa anasema, alikuwa anamwambia inafaa mraise ngapi? O jamaa akasema 48K. Ndio. So elder anaongea na treasurer actually wa youth.
Wa youths.
So elder walikuwa wameagree ati ma elder watasaidia ma youth kidogo.
Kidogo.
Sasa so niulize elders walitoa ngapi?
Kutoka kitu. Elders walitoa ngapi?
Elders walitoa ngapi?
Elders
Elders walitoa
300,000.
Hii namba inakuanga riski. Sijui niseme nini.
Hii ukishakiwa hivi anza
inaweza kuwa hata 80.
Ama
kuguess.
Inaweza kuwa hata 80.
hata 30 bado.
Hii ukiona hii anza kuguess.
Elders walitoa 3,000. Na tena anaambiwa hapana.
As in tao tatu, tao tatu, tao tatu.
Elders wote Waligather tao ngapi? Tatu.
Unajua elder ni nini?
Nani
Ndio
Elder
ona
tukupe title ya elder.
sijui. Elder ni nini?
Wewe ni nguzo ya jamii.
Correct.
Hizo vitu zinakuwa tu pia pressure. Juu kuna msee fulani ananiambia tunacheki kwa harusi yako ati oh, kwa kina baba wataleta bahasha zao. So ati aliambiwa hizi ni bahasha zimetoka kwa kina watu wasaidia baba yako sasa. Sasa manko zake sasa tu ameweka mabasha hapo. Aliatalizia hivi pamoja hivi. Hazikufika 5,000.
Sasa unajua
Hazikufika 5,000 na kuna yenye ilikuwa free.
ilikuwa empty.
Ilikuwa empty na mashauri jamaa.
Ati ilikuwa free. Uja. Kwani umejua kuongea leo nini?
Bahasha ilikuwa free. Ilikuwa kwa hewa.
Bwana, mbona umesikia tu umeelewa.
Ati ilikuwa free.
Ah, si bora.
Huyu jamaa kumbe anakuwaga mjinga hivi.
Lakini bahasha ilikuwa free.
But imagine ati bahasha haina kitu.
Na unajua pia bank yangu iko free sahi.
Huyo jamaa inamaanisha alikuwa anajifanya hiyo time yenye aliletewa. Ana kitu ya kuweka but akajifanya tu hebu wacha niangalie angalie hapa. Akajifanya akaweka kitu empty. So hizi vitu zingine zinakuwaga tu pressure tu.
Huyu jamaa hajui bwana. Wewe ni elder. Lazima ni chachi.
Na 3K. Hiyo ni kuchachisha kweli ama?
Tena unajua anasema nini kwa simu? Anaambia huyu youth treasurer nini? Unajua hii hata nimeng'ang'ana tu ujanja yangu.
Hey.
Ujanja ya 3K. Ujanja ya 3K lakini
Hii ni ile nimeng'ang'ana tu ujanja yangu.
Hiyo inamaanisha leo unaweza kosa kula sapa elder. Huko poa hivyo.
Sasa elder si akapigia elder mwenzake sasa kumuinform kuhusu ni kasa chairman wa elders kumuinform kuhusu hiyo 3K inaenda kwa youths. Imagine 3K wanaidiscuss. Nimeona tuweke tu hiyo tatu, wachukue hiyo tatu waanze, itawasaidia mahali. Bro, tunataka 48K, 3K inatusaidia wapi?
cheki lakini hiyo ndo part huko umesema.
Alikuwa amesema.
Nilisema wewe ndo usikii.
You can't listen because your mouth is
Nilianza nayo. Hausikizi bwana.
Lakini
Tunagather 48K, unasema ati hiyo 3K itawasaidia.
hii 48K, hii 48K ni ya nini?
lakini
Ni kama youth, sikuwa na get mbona wanagather the 48K, but ni kama youth wako na kaplan kao.
Okay.
So elders walikuwa wa support kidogo.
shida hizo plan inakuwaga ni church na suggestigi, but the youths
Mnatuwekea tena hiyo lawama, sisi wenyewe tunafaa kutafuta hiyo do.
mnaweza toka muende sijui mfanye nini nini.
Alafu tao tatu ati itawasaidia
Alafu thao tatu.
Aje.
mahali. Sikuwa naelewa elder anasema nini. Sikuwa na mget.
Lakini wase wa kanisa wanakuanga na upuzi. Msee ushaikutana na msee mnabonga tu. Kama juzi tulikuwa na huyu jamaa, tukapita base nyingine, alafu jamaa msee mbigi tu, msee kaa tu wewe hivi na dread na ndevu.
Umenitafuta ukanipata. Ndio ni mimi basi. Sawa basi.
Anauliza mwenzake ati wewe ni wa
Wacha kwanza. Huyu jamaa ni matako.
wachala.
Didi. Piga basi.
Alikuwa kuuliza huyu.
Hapana. Tulikuwa tunacheza ball, alafu hapa kando kuna wasa wamegather. Watu wakubwa tu wanakaa kama 35, 36, una get.
Hawa ni watu wakubwa.
Wewe ni adult.
Kabisa.
Sasa wako na madem. Sasa kwa madem kuna wenye ni twins.
Okay.
Unajua huyu jamaa anauliza nini?
Sijui.
Kati wewe na yeye nani alikuja wa first? Na ako proud.
As in, tunaweza kuwa tumefika wapi kwa conversation ndo niulize nani alitoka wa kwanza?
Anangoja mpaka ulize twins ati kati ya nyinyi wawili nani alitoka wa kwanza?
As in, tuko wapi hapo kwa conversation?
Alafu
Naongea na watoto ama na watu wazima?
no mse ako proud mpaka anangoja jibu, mpaka wanamlenga anarudia bwana, kwani amsikii swali?
Nani wa kwanza hapa bwana?
Lazima mtu aniambia.
Fucking.
Sasa ndio wakaendelea kuongea ongea tatu nasikia anauliza hiyo sasa ya Dan, ati wewe ni wa?
Wewe ni wa?
Unajua wewe ni wa ni ya nini?
Sijui ni ya nini.
Tangu nizaliwe sijaisikia mtu akiuliza mtu wewe ni wa.
So ilikuwa ya nini?
Tulia.
Sawa.
Endelea.
Sasa ndafanyaje?
Wewe ni wa?
Sawa, hawaniambii tena.
Wewe ni wa, unafaa useme wewe ni wa PAG Divine, wewe ni wa SDA Katho.
SDA Katho.
Ai.
Wallahi mama bana.
Was swear to God.
Nikidanganya ukwe msichana.
Hiyo bado haiwezekani.
Si wewe ungekuwa msichana juu mbona na uongo ni yako mbona?
O jamaa anauliza madem ati wewe ni wa? So unajua hadi si pia tumesikia hiyo swali, lakini pia si ni wadako, tulikuwa wasikia story ya wenyewe kwa nini?
Tuko zile za si udaku hiyo.
Hakuna, si ni wadako.
Cheki, unaona?
Acha mimi ni accept. Stage ya kwanza ni acceptance.
Kweli, lakini kweli. Ukiendelea hivyo utai heal. Unakubali mapema.
Cheki.
But mimi na feel mimi ni mdaku juu ya kazi yangu. Unajua ndo nipate content pia lazima nikuwe mdaku kidogo. Unaona sasa nimekubamba. So no.
Hapo nachukua juu sawa, juu umenibamba sasa ukweli sasa. Umbwa.
Ni kuelewa tu kazi yako. Hii nyanya nikipanguza hata kani ya juzi utasema ni ya leo. Ni kama maji kadogo juu juu utapenda nyanya.
Huyu jamaa akiuliza watu weni wa, unafaa useme church unaendanga. Sijaisikia mtu akiuliza mtu weni wa. So sahi weni wa? Kwanza before tuendelee.
Mimi ni wa Gudi.
Ai. Weni wa?
Mimi ni walejo.
Sasa hii weni wa ilikuwa serious mpaka sasa wakaanza kudiscuss makanisa. Ah, SDA hakuna.
Hakuna.
Sasa hii ni beef ya church.
Wewe si ni wa PAG? Ai.
Lakini mimi sijaielewa concept yenyewe venye Christian tunakuanga matako. Design yenyewe tuwezi kuwa tunaabudu Mungu moja, alafu si wote tunatokea si wote na churches different na jina different, alafu doctrine zetu ni different.
Juu na feel
Alafu tena tuko
kama Muslims sina kwa tu Muslim tu.
Usikii ukitoka hapa
Kuna kwa na sijaisikia ati Pentecost of Muslims nini. Ati umeunda tu jina yako tu ati mimi sitaki stories zako dan. Kutoka leo mimi identity
Christians tunakuanga na kaufala fulani, alafu tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Sisi wote tunaabudu God ni nini?
cheki, kuna church ingine inakuanga pale Thika Road inaitwa Overcoming Faith. Sijaielewa.
We overcoming inamaanisha nini?
As in mimi mpaka niliji question, najua maana ya overcoming.
Ku overcome ni kama nika kuconquer.
Sasa umeconquer hadi faith.
Maybe hiyo ndo idea ya pastor wao.
Mimi sijai understand the fact that yenyewe unajua kuna hii ideology ya Christianity. Hii kitu si yetu haka. Actually si eti hakuna Mungu, but hii Christianity tulichukua toka kwa msee mwingine. Unapata? So msee mwingine alitupatia hii concept ya Christianity.
Version yake
Ya Christianity unapata. Alafu sisi tunakuja kugombania. Azino jamaa alisharudi kwake akatengeneza kitanda analalanga. Lakini sisi tunagombania vitu zenye msee mwingine alitupia kwetu.
inakuwaga tu hivyo.
Overcoming inamaanisha succeed in dealing with a problem or difficulty. So ukisema overcoming faith unasema.
Faith ni problem, difficulty.
Na ume overcome.
Sa na fight against it yani kama nimesota sasa.
Alafu hii ni jina ya church.
Hey.
Hii ulikuwa tuna tamaa ya kufungua kanisa na ujui kizungu.
But unaona kitu tunasema tamaa ya kufungua kanisa, niko na mzee fulani hivi namsikiaga akilialia ati yeye anadaigi, anafiliga anaweza fungua church. Niko sure inaanzaga tu hivyo. Inaanzaga tu juu sasa wewe uko tu na juu yako na perspective zake za Bible. Ni wale wase ukipatana na niliambia hadi huyu jamaa. Huyu jamaa ni wale wase fulani. Sema unaweza sema fuck God, aseme fuck Jesus Christ God. Fuck bless Jesus.
Mbona unasema hivyo? In the name of Jesus.
Holy water, holy water, holy water, holy water. Ni hao wase fulani hao.
Ati hadi ukikasa na feel ni mbaya.
Ukikasa na hey, ana jam, ana as in wewe uko so taken into it hadi umesahau wewe ni binadamu pia. Ni hao wase fulani. As in inaanza tu sasa mse kama imagine sasa ameanzisha church, unafikiria atapata wajinga kama hao wangapi?
Tunakwanga chini, tunakwanga chini. Unajua kuna msee mwenyewe hadi hawezi kuongelesha kama jueni wa Katho ama jueni wa PAG.
Weni wa? Si nimekwambia saa hii nikikukuta ni weni wa. By the way ni wa?
Usikii mimi.
Unaona?
Nimekwambia mimi ni wa diva.
Juu nisikia kama Katho inakuwa na branches zake, as in the more alikuwa na grow, the more kuna wase wana feel different kuhusu word, so hao wanatoka wanaunda church yao kando, ina grow kivyake. So basically ni church moja, but mimi na hatuwezi patana.
Kulingana na venye mimi nilifikiri
Ni kiburi tu
Hadi wanabishana na ego sasa tena. As in tena ni a game.
of egos.
mimi nishaicheki kwa matanga wase wakiwa as in a serious fight.
Usha attend matanga? Burial. Umeattend burial ngapi tangu uzaliwe? Zinaweza kuwa zimefika 10.
Tangu zinaweza kuwa zimefika tena.
Hey.
Au uko focused.
Watu wana dead around you.
But sasa nimekaa kaa.
Cheki, uendelea tukilikuwa nasema huyu jamaa atakuharibu hii story saa hii tu.
So hapo kulikuwa na issue, unaona kwa burial ya cousin yangu kulikuwa na issue na church kwa sababu walikuwa wanasema eti hii cousin yangu hakuwa baptized kwa hiyo church, so hiyo church haiwezi mzika.
Yeah.
Inakuanga hivyo.
But sasa si tuzike tu mfu jamani.
As in, ujamaa hata tukimwacha hapa nje hawezi jisaidia, si tufunike hiki kitu tutoke hapa.
Asimu mzike home.
Juu hizo ngori za church zikuwa serious.
But sasa misa inaitwanga misa. Misa sisi hatufanyi.
Seme ati baba yako ni wa side yao ya familia wako na church different, mama yako wako na side different.
Misa ya wafu.
So unapata ati wakiwa na hivyo kama wako na burial, Hizi church hadi zinapigania ati si tunafaa kuzika huyu jamaa.
Zina fight. Hadi wanalia service yetu itakuwa ya kwanza, alafu yenyu itakuwa ya kuzika.
Nye hamwezi tuambia.
Ama sisi tutafanya service yetu ya kwanza.
So hadi
Nange kwako na shida siwanganganie pia hivyo kumsaidia.
Hiyo sasa ndio shida ni kuzika bro.
shida, unajua shida inafaa kukuua ndo sasa tu.
Shida ni kuzika.
Sikia mjinga. Ati shida inafaa kukuua ndio sasa tunganganie.
Tupate kitu ya kung'ang'ania.
Juu wanakaga wanangoja hivyo.
Ni mtoto mjinga huko soma.
Hakuna kitu mbaya kama mbona mko pamoja. Niche kama kuna seme family members wenyu ati wanapiganiaga tu hizo vitu za kama time kuna burial nini. As in mbona tuko wengi wajinga, unanipata? As in I make sense. Juu tuseme
Kama kwenye bedhe pia kuna kwa vita za kishenzi kaa hizo nyinyi wasenge.
mbona mnapigania nini hizo? Hata ampiganii kitu fulani, mtu anatry kutoa, ai mimi naweza toa hii, wewe utoe hii. Mnapigania vitu za upuzi tu. Juu
Ati atazikwa wapi? Ati hizi ziko huku. Hawako
hizo ni signs za watu hawana do already.
Ai.
unajua wanakataa kwa nini? Unajua kwa nini wanakataa hizi ziko kwa hii boma? Hakutairi. Hajahevua. Hiyo kimila yetu.
Ushaisikia ile yenye eti yako na bwana anazikwa nje ya fence?
Sasa wewe kuwa na bwana umededukiwa 42, kuwa na bwana enda ukae huko nje ya
Hata.
Aje, lakini si mimi ni mtoto, mimi ni mtoto wenu, lakini we kwenda,
fence. Majini zikipita, nyawawa ikipita maybe itakuoa. Enda uziko huko. Ngoja nyawawa.
we kwendeni huko. Sasa mtu asipooa mnamzika nje ya fence, lakini aje sasa.
Mbona hujaoa hii boma watu wameoa bwana?
Mlisema huyo ndo mwenda zake.
48.
Acheni hizo.
Ona.
Mnizike tu bana.
Nje ya boma.
Lakini mwenda zake nakanga umesafa na ugonjwa fulani yenye sisi tulichanga hadi pesa haikutosha ukakufa tu, umeenda zako.
Uko mbaya, uko mbaya.
Ama uli accident hivi umeenda zako. As in haikuwa time yako ya kuenda, but
Tunangoja umake it, alafu badala ya kumake it una dead.
situation yako ilifanya uondoke. As in si ati about it ilikuwa time yako. Unajua kuna hii hayati umeishi, umechoka, umeondoka. We ni hayati.
Hayati ulikuwa na do.
But tunafaa to make peace na hiyo kitu ya kudedi. Wase wengi huwa wana overthink maisha juu hawajaona hiyo aspect ya life bana. Cheki. Hii kitu ni fupi. Unaweza toka tu hapa nje tena hauko tena tumesahau tu. Tumesahau tu.
Mimi kitu nafanyanga na enjoy life na hiyo angle yako ya death.
So
The fact that manze usikini kidedi sahi manze in the next 5 minutes manze life zenyu zinaendelea tu man. Usikii washasahau story yangu tena ni hivyo tu tena man.
wataendelea tu. Make it.
Usikie tunaweza kuwa hata hatujasahau lakini yetu inaendelea.
Manze tena mnalewa tu.
Regardless. Sasa tumesahau Diogo Jota bana.
Diego.
Dogo.
We cheki.
Dogo janja, dogo joto.
We hebu we niongeleshe.
Ongea tu na mimi.
Huyu
Mi niko na try kutoa my heart out.
kwanza juu nyinyi kwenyu mko wangapi?
Bonga tu na mimi tu. Nuclear family.
See, of course extended hawajui.
Tuko siwajui. Na nashangaa ati, nimekulea, nimekupanguza mpaka
Lakini
Ulipanguza matako yako wewe unaniambia ati nilikupanguza umekuwa mkubwa.
wewe umbwa. Ulipanguza mamako.
Ulikuwa unataka nijipanguze?
Bana.
to agree hii generation yetu tuko saa hii hatujuangi extended family. Unaweza panda wa kwenu kama yuko on.
Wewe unataka tu kupanda na
Kama ona.
Hakuna.
ukipanda wewe panda tu kivyako.
Ona.
Ni ile.
Kama hiyo nilikuwa angle.
Motive yako mimi naicheki.
Si yangu, najaribu tu kusema niko sure hujui makuzo wako wengine.
So, malizia tu hapo.
Hujui watoto wote wa uncle yako.
Mambo
Mbona unaanza sasa kupanda? Si hujui tu.
Huyu jamaa ana jam juu amekula kuzo yake.
But regardless najua amekula kuzo, but regardless
This is a kuzo eater, by the way.
Unasemanga nini?
Kuz eat.
Kuz eat.
Cousin.
Kuz baba.
Hasa vitu za
Ai. Mtake hiyo.
Jesus Bambi.
Sasa unijibu tu kwanza mko ngapi siblings?
Itabidi ni hesabu.
Check hiyo kitu haikwangi hivyo.
Si hesabu.
Sidhani unaweza kuwa hujui kwenye mko wangapi.
Mi ni from a broken family. But hii mwaka nimeamua, unaona hii mwaka? Hii ni mwaka yangu ya truth. Ukisikia ukweli hapa nisamee. Mimi broken family.
Ati I'm from a by the way tukuhurumie.
Niko na sijasema
Broken family.
Useme hivyo.
unihurumie.
Broken family ni gani?
Ni hiyo yenye kama mimi sister.
Baba ana cheat cheat. Nauliza sasa kwani mimi najua?
Broken family ni yenye
Hiyo ni fucked up.
nakusikia.
Wewe niambie. Ati baba
So for example niko na step sisters watatu from different different moms.
moms. Budako ni fire.
Moto.
Fire si fire.
Na si ndio
Fire.
Kadinya si kadinya.
nimekuambia broken baba na cheat cheat. Si ndio kitu nimesema tu sahi.
Hii yake kuna venye na label.
So uko hapa kutetea babako.
So 3 step sisters.
Unajua umeniambia unasema ukweli. Nimeanza kuona umeanza kuficha.
Simtetei.
Tunauliza wenye mme grow up now.
Simtetei. Sasa kuna wenye nili grow up now halfway. Au tukaambiana ai.
Halfway sasa ni hadi ngapi bro? Juu si ati
Ilikuwa kutoka kama kutoka tulia.
12, 13.
juu ni siblings wake bro.
Oh, okay.
Ama
Wako taka mko wako ama tukulize wangu.
hata maliza ama piga wako.
Okay, wako umekuwa pamoja for
Hebu niongeleshe.
so kutoka kama 205
Unakumbuka hivyo?
mpaka bwana life yangu ni movie.
Okay, director.
Mpaka 2010 hapo 2009 huyo nilikuwa na a different step mom.
25 years.
From hapo tuka upgrade tukaenda next. Mimi na budangu by then ni little.
Na hivyo.
Budangu hizi vitu za time alikuwa kama valeta step mom wangu sasa wa pili.
So wewe ni wa ule
Ni para juu tunaishi tu wawili. Of late tumekuwa tukiishi tu wawili. All of a sudden nacheki hapa kando ya kitanda kuna tu viatu zenyewe hizi sizijui hizi.
kuna watu viatu za kidemu.
Ni hizi za kidem sizijui. Hapa hatuna dem kwa hii nyumba. Kidogo kidogo hivi akaamka hivi, time anavaa hivi akaenda kazi akanambia huyu ni mama yako.
Hey.
Kuanzia leo.
Huyu.
Hey, ni hivyo kweli lakini.
Ama wewe unataka kumuitaje?
This is your mother.
Hey, okay.
Na hivyo ndo akaenda kazi akatuacha na my new mama. Imagine tu hivyo tu alafu anakuacha tu na yeye tu.
Lakini najua wewe umejienjoy, unamjua mimi.
Kwani unataka kujienjoy pia? Huyu anasema nini?
Hapana, lakini si tungefanya introduction nzuri kidogo.
Bwana.
Nani
Yaani, juu
Introduction kwa nyumba ya nani?
kidogo ndio nilikuwa nataka kumuuliza nani anaamua vile tunafanya introduction kwa hii nyumba?
Nyumba ya Ambole.
ni wewe.
Na sasa ni nini?
Lakini mi ni mtoto wako lakini
Bwana ilikuwa ni hivyo.
Ndio maana kwamba huyu ni mama yako.
Ni hivyo tu.
tumefunga hivyo.
Kuanzia leo.
Kwa cheki.
Nimepata mama wengine mara ngapi?
Sawa?
Hizi mara mbili unajua ni aje?
Sawa.
Ni se bwana.
Msalimie mama yako.
So hadi ya pili kunishangaza juu part 1 ulishanichukuaga ya kwanza.
Jersey ndio hii. Tumechange team by the way. This is our new jersey.
Your mother.
Your mother bwana.
That's your mother.
That's your mamako.
Na ni hivyo tu.
Lakini ulikuwa around your siblings, ndio?
So nilikuwa around my siblings.
Au okay.
Nilikuwa around my siblings. Ni hiyo
Pia wewe. Nishamaliza na kitu nilikuwa nakuuliza. Sasa unataka kuongeza nini?
nime notice nika
Kafiata mdomo. Hiyo inaitwa kufiata.
Au unasikia tu kutuambia kuhusu kwenyu?
nimekwambiaje? Mimi nisha bwana. Ruhusa ni mama mapema.
Ola, tulia sasa, tulia, utatuambia.
Mimi hapa niko hapa kufungua roho na kukuwa honest.
Asante kwa maoni yako, tumependa
Asante sana.
Gidi gidi.
maoni yako. Asante.
Wazee kama ndo wanaanza na sina mengi ya kusema, alafu unataka kubonga.
Uko na mengi.
Mimi ukishaniambia una mengi.
Mtu uko nayo.
So in short umethink about it. Uko zile za ni mingi kweli. So inabidi uanze kutuambia kwanza sina mengi.
Hapo nipunguze. Uko nayo.
Juu nimethink about it nimeona ni mingi.
Utatuudhi wewe kwanza, uko na mengi.
Ni kwenye mko 13 ama inakuanga?
But unakaao
Sasa ungeacha nikujibu. Sasa una
Nimeacha wewe nimepause.
ama
6.
watoto peke yake bila wazazi. Tuko 6.
6 na mmegrow up pamoja. Okay. Reason mauliza hivi juu kuna time fulani hata mimi kwetu tuko wawili sisi. Kuna time fulani sister yangu alikuwa anataka kuchapwa. Akaanza kukimbia. Sasa mamangu akanituma ati nimkimbize. Nimshike nimle.
umlete.
Sasa nilikuwa nataka kujua kama nyi pia ni hao siblings fulani wenyewe. Ati ukituma ukimbize mwenzako akuja achapwe, unamfuata tu ya ukweli tu mpaka unamshika Monty.
Kwanza check.
So sahi kwa life una feel aje vile umekuwa mtu mkubwa?
Wacha wewe umeenda mbali hadi ukafika life.
But
Tuko hapa bado.
Hiyo time unatumwa.
Wewe unatumwa unakuja kunikimbiza, unajihisi vipi?
Una feel aje?
una feel niko na option gani dan? Huyu mtu ameniambia hivyo
Cheki, hakuna.
But Monty, mi na
atakuchapa, atanichapa.
Hakuna bwana.
get but pia sikia.
Una feel niko na nini? Part yangu ya kuplay ni gani?
We unafaa, najua huwezi kata kunifuata juu mzazi amekwambia, si ndio? Lakini usinishike unipeleke.
Ndafanyaje?
Unaweza
Bwana.
Ona.
nifuata ukose kunishika.
Hey!
Alafu twende wapi?
Si
Tuchapo na wewe ulifanya makosa ya upuzi hizo zako.
amenishinda mbio.
Cheki.
By the way, kama una hakuna kitu kama
Ndo nichape umenishinda mbio.
Au kuna kwani ni competition?
hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Sidhani mzazi anaweza kupiga juu kushika sibling wako.
Hawezi kupiga juu kumshika.
Sidhani.
Juu hasira iko kwa ule.
Na mimi hasira yangu ni venye wewe huwezi kuwa wewe ni wetu na unanikimbiza unanishika
Alafu
Una same
nikapigwe.
unanileta nichapwe.
Wewe unaweza ni wewe ni wewe kwenda kwanza matako nilizaliwa na umbwa
Enyewe we si wetu. We si wetu.
venye mlisema firstborn afai kuweka lawama ya ati juu nilikulea na kupea mtoto wangu.
mwingine jinga.
Si last time mlisema hivyo. So haizi nataka ati mtoto wako juu tumekuwa grown ups ati mtoto wako ati acha wewe mlee. Same way avenye hakuwa na option, unajua yeye yake ilikuwa kazi hivyo, hana option. So tusitry ku exclude ati ya kukukimbiza ati ni any different, unanipata? Same way venye na have kukuchunga. Juu mimi ukiniuliza mimi sitaki kukuchunga, nataka kwenda kucheza ball, niko huko na maboy wangu wako on, wewe ni mtoto unanisumbua.
Cheki
But unajua
Ati
hii nyumba.
hiyo
enda naye kwa duka, sina option.
hiyo ni sawa. Unajua hii time kwenda kwa duka tuenda kuchukua kitu, si ndio? Wewe kunichunga ni taking care of me, lazima nichungwe, mimi ni mtoto mdogo, si ndio? Lakini hii time yetu unanifuata nifanyiwe nini? Nichungwe ama nipelekwe duka? Unanifuata ni unipeleke ni?
Chapwe.
Unaona? Sasa hiyo ni nini?
Wewe pia ushaichapo, si ndio kwa hii nyumba?
Sina bwana, ndio maana nakukimbiza.
Ngoja nikwambie.
Wewe nakukimbiza kwa nini?
So yako ni machungu.
Wewe unataka kuona msee mwingine anapigwa mwenye si wewe leo.
Sawa basi, apigwe.
Umbwa matako bwana.
So in short, Monty,
Apigwe, hakuna
Gok.
sina makosa kama firstborn, as in
ushaituma ushike sibling wako akikimbia na kuchapwa, ukamshika ukamleta.
sijai tumwa, but nataka kusema ningetumwa mimi ningeenda nakushika bwana, nakushika.
Hakuna.
Bwana Dan, ndakushika na ndakupeleka upigwe Dan.
Cheki, unaona ando angali bwana, niko sure wase kwa life wa make it.
Hapa tunaishia na rule ya nani? Wame make it.
Wewe ni mtiaji bwana.
Hakuna.
Kitu mbani the wicked people huwa wana make it.
Bwana.
Tumia mic basi, wicked.
Ata make it tu.
Lakini mi shida yangu hata ka ume make it ni sawa, lakini una feel aje?
Hata kama ume make it bado you are wicked bwana.
Si yangu lakini hata ni
Hii yako nimeongeza.
Okay, piga yako basi.
Unatumwaje kuita mtu akapigwe?
Alafu unaenda unamshika unamrudisha surely.
Tena tu unakuja umefurahi ndio huyu ndio huyu.
Mimi mnisamee tu.
Tena unakuja unamvuruta huko ana.
Tena wale watoto wanatumwa kiboko wanaendea wenzao wapigwe pia ni wako kwa hiyo list.
Ati mwalimu ananituma mimi nilete kiboko watu wachape.
Aje?
So mwalimu umeniangalia hivi, uko na mimi ni kiboko boy.
Na kukalia boko.
Si ndio? Huh?
Lakini unapiga piga na kusikia. Uachi.
Sawa.
Haipoi.
Alafu pia mimi natoka mbio mpaka kwa msitu, kwa shule huko chini kwa msitu.
Wilkins hata hajaingia preps asubuhi. Kwa mto.
Nini, nani, wapi?
Hata nimesahau nilikuwa nasema nini. Unajua mimi siku hizi nimekuwa mzee by the way.
Walikuwa wanatuambia siblings wenye walikuwa wanatumwa wakashike wenzao wapige.
Hiyo ilikuwa utiaji. As in chill.
Lakini wengi wao wase wanakuanga walimu siku hizi. Lazima hiyo kitu itakufuata. Haiwezi kuachilia hiyo.
Nini unandani tena?
Na niko sure ni wale ukiwa mwalimu kwa ulikuwa na hiyo tabia ukiwa mtoi ya kufuata sibling wako umshika apeleka chapwe. Ukiwa mwalimu nyinyi wale walimu wenye masaa ya preps ati unaenda kuanda watu. Usiku saa 3 badala uone tu news vizuri.
Achana na kwa before hata uande.
Ati unajua
Si ulale.
Kwa kona
kitu inanishtuanga na walimu pia ni nini? Ati uko kwa dirisha unanichungulia.
bwana. Unachungu
Unajua wewe ndo mwalimu by the way. Mimi ndo nafaa nikuchungulie. Ati sasa wewe you know I've been there for 15 minutes.
Nini?
Mpaka uko proud.
Kuna hao walimu wenye
Unaniambia umekuwa hapo 15 minutes.
upuzi inakuanga anakulizanga, what have you been doing? Wewe si unadanganya. Do you know for how long I was standing?
But mwalimu get a life.
Do you know I've been there for 20 minutes.
Get a life. Sasa 20 minutes unafanya nini?
So mwalimu kwa dirisha 20 minutes surely.
Jua uko busy.
Hata mimi ningekuwa nimechoka bro.
Hauko busy.
Unaweza kaa kwa dirisha 20 minutes.
Juu hizo uko unapata mwalimu mwenye ana cha maana, juu depa nayo time anaingia na kuchukua, si ndio? Prince anaingia na kuchukua. So nani anafanya hiyo kazi?
Mwalimu wa CRE
Wewe
Mtu hayuko busy.
20 minutes unachungulia mtoto.
20 minutes unafaa kunafanya vitu ngapi ndugu yangu?
vitu mingi.
Hata hujakaza uende choo.
Hey, baba, kama ungesema choo ningejua sijakaa na Monty.
Unge nini sasa? Aungetaja kukazwa ningejua huko. Huko.
Sasa najua niko na Monty kwa podcast.
Lakini unasemanga nini? Hiyo ndio kitu pia nakujanga nauliza vijana. Saa zingine usiongee tu.
Lakini una feel unaweza kuwa how wicked ndo uandikwe hadi kwa vitabu. For example, mse kama Idi Amin, una feel as in wewe ulikuwa mbaya aje mpaka tunakusoma.
Ati Idi Amin aliua wasee. As in, wewe huko roho yako inakaaje mpaka wewe tunakusoma yani?
Uko.
Hitler, as in wewe ulikuwa na roho mbaya aje? Juu kuna wasee wengi wako na roho mbaya, lakini niko sure hajaandikwa kwa kitabu yoyote.
Huyo hajaandikwa kwa kitabu chochote kile.
What happened?
Lakini ndio tukusome hadi kwa vitabu bro, wewe ni mnoma.
Lakini ulisumbua nini?
Umesumbua. Naweza kupiga saa hii ibogo makna guogno. Bwana. But then mi acha tu nikuwe honest, mi sielewangi wasawa 12 hour clock system for real. Kwa simu. Ati kani saa 1 nakwambia 7.
Mi ni hawa say.
Si 19, si 9. Oh my God.
But niko na reason.
Na imemwandikia 701. Hata ana aibu.
Niko na reason. Naweza ji explain.
Ni Kiswahili.
Before lakini hadi mimi nasema kitu before useme yako.
Si useme tu.
Sasa saa 2 ni 8.
Mimi
Si ni 8 ama?
Si 20.
cheki, mimi nikishaona clock yako by the way ni ya 12 hour.
Ni 8.
Kuanzia tu hapo heshima yangu natoa kidogo, natoa digits kama 3.
But okay, anyway, ufai kutoa heshima tujua hiyo. Hiyo wase wako na different perceptions anyway. Lakini mimi reason yangu iko hivi ni hii simu nimesaidiwa. So mimi kwanza kumake changes mingi, changes mingi. Ati umepewa simu umeweka password. Uko na kichwa mzuri umeweka password kwa simu wenyewe. Umepewa simu sio funny. Ndio maana siwezi, hiyo ni upuzi mingi kwangu. But ningekuwa na simu yangu maybe ninge make vitu kadhaa.
Okay, angle yako nadhani yako sawa, wewe sitakuchapa leo.
Mimi ndampiga tu bwana.
Sitakuchapa leo, sawa.
Unachapa lini?
Lakini mimi ati saa 6 usiku pia yenu tu bado inasema 12.
Ati ni 12. Si 04.
Yeah, sikuelewi.
Ni 12:00.
Ah, sikuelewi.
Ni familiarity tu.
Na nini?
Sikuelewi. Sikuelewi.
Kitu ulizoea.
Niko sure by the way wase wengi wanatumia hii 12 hour clock hawananga passport. Mtu uko na?
Niko na birth certificate.
Kumbe hujadanganya.
Ukiwa na birth lakini unaweza pata passport.
Haya.
Jima sana nadhani ni ya Kiswahili tu ya hapa nyumbani. Huku nje ya nchi sidhani wanatumia hiyo.
Bro.
Unaweza pata mtu anatumia tu.
Na hakuna baba.
Sasa 6 yako si 6 jioni ni 6 hivi 6. Wewe ni mjinga hivyo mpaka yani lazima 6 uone 6. Ukiona 18 uelewi ni saa ngapi bwana? Saa ngapi Nairobi?
Si ati sielewi.
Saa ngapi Nairobi?
Na sasa ni preference.
Kula. Nini? Unaniambia nini?
Nakwambia by the way.
Hivi. Kuna kitu anishow bwana. Niliona video fulani donkey imeingia parliament.
But
Imegonga vinara huko.
aish.
Punda.
Anatonga kinara wa bunge.
But mi na feel hiyo punda kuna mmoja wao wa MPs alileta hiyo punda. Jua iko huku Kenya. Wewe ushaona, unajua Kenya si ndio tuko shit, hadi government yetu ni shit, una get. So unaona lakini vile hapo area parliament yetu inakuanga kusafi kidogo. Kunaweza kuwa na donkey hapo.
Hakuwezi.
So iwezi kwa chini ya street donkey ilikuwa inapita.
Labda
Ulikuja na donkey kwa boot mheshimiwa. Kwa hiyo TX yako uliweka donkey kwa boot.
Juu sidhani
Hakunanga donkey karao mgari.
na Kariobangi karaoke.
Karaoke.
Karibu na parliament ama senate huko ushaona donkey.
Sijaiona.
Unazionanga ukishaingia marikiti huko chini.
Okay, ndani ya hizo bunge mi wana madonki.
Ah, wewe umeanza kuingia kama poet. Teardrops. So ndani hizo bunge mi huona madonki na
Bado kuna madonki.
Nashangaa wewe ni umba ama wewe ni donki?
lakini hiyo ni poet kweli. Kweli poet kweli.
Huo si poet, huo ni wazimu mwenye ako karibu na mic. Toto mjinga karibu na mic.
Ah. Wewe umetupima.
But mimi nakuelewa juu kama parliament yetu maliko azinata kuona punda ikipita ni very weird.
Ni ngumu.
Ni weird tu kwanza.
Ngumu.
Haikai kitu kai inaweza happen.
Ni weird.
Hata tu mwenda wazimu.
Unless hiyo parliament iko Ronga ingekuwa possible.
Hata kai koronga nadhani polisi wenyewe wanakuanga wameguard hiyo base ni wengi sana kwa loud.
Ronga bana, Ronga wanyama kwa kila mahali, hiyo usisahau. Unaweza pata tu simba tu, fisi. Hiyo never forget. Ronga usilewelewe unalewa ati unakuja ati saa 10. Hiyo ni masaa mbaya hiyo. Masaa ya wanyama.
Si ni crazy lakini.
Hiyo ni crazy.
Azini donkey meto ama ni ya speaker. Mr. Speaker, your donkey is out here.
But nimenotice venye nimekuwa msembigi, nimenotice kuna vitu zingine huwezi explain. Hizi ni God tu ameallow zi happen hivyo venye zime happen. Hata wewe unaweza taka kupata more understanding ya hiyo kitu venye iko, but hapana, hufai kujua hata. Hii ime happen tu. Juma mika huko mtaani kuna dem fulani ameiva, siwezi kataa. Nikikataa nitakuwa mtu muongo sana duniani.
Ukikataa tutajua tu ni uongo.
Anaishi na jamaa mwingine ana kitu.
Hiyo ni nini?
As in mfuko yake haina kitu.
Unajuaje?
Si bwana, mtu ako na kitu si tunaona.
Bwana, mtu hana kitu unajuaga tu.
Unaona kama wewe hata huna, but
Ah, chill. Chill bro.
Mtu hana kitu.
Chill, chill. DJ, DJ, DJ.
Time siku kana kitu kwa naona mtu naona ameona sina.
kata kata.
Unajua hiyo kitu fulani. Unaniangalia
As in venye umenicheki nayo, umejua niko chini.
Ikifika point hadi mtu unajua huna kitu, mshaongea mpaka mkimaliza anakuuliza kama uko na fare.
Ai.
Ah, enyewe umeniona na umeona
Ai.
Ati umekula, nimekula nikusema nini?
sina.
Acha hizo.
Nataka
Inamaanisha nakaa tu njaa.
na umedishi?
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Mi nishaikuwa hapo, ndo maana
Na alafu unajua but unafaa
Ati alafu hadi si kesho bro. Unamgotea alafu analia uko na hiyo kwanza inaitwa Ferrari. Uko na Ferrari?
unajua Ferrari haijapita 50.
Sasa Ferrari inapita 50 kwa nini?
Ferrari ufai kulala kwa hiyo mode of transport usilale, hakuna mtu atakuamsha.
Ikishapita 50
Watu ni wengi hivi but atakuamsha hivi. Ngo.
huyu jamaa ashailala kwa mata hadi Githurai.
Hautapata, hauwezi pata.
Ndio.
Na hiyo nilikuwa nimelipiwa fare.
Kiumwa. We pia unakuanga na ujinga.
Nilikuwa nimelipiwa fare.
Hiyo unatoa wapi kiburi ya kulala kwa gari umelipiwa?
Sikutoi kiburi, mwili tu inakataa bwana. Leo unaona leo you're going down.
Hakuna. Bro, gari umelipiwa lazima ukuwe rada, ndio in case konda anapita hivi unamkumbusha mimi ni ule nili.
Lakini unajua pesa alipewa direct.
Si ndio tunasema unamkumbusha pale kwa mlango. Ule oh unalala.
Unaona hiyo kitu ya kusota ni universal but si assume. Hiyo kitu ni universal.
Ulijua nini universal?
Nilijua ni universal lini venye
Ina maisha umeteseka for long.
apart from hiyo pia experience yangu nimeteseka for long lakini
Ndio ujue nini
Amepiga piga.
nimepiga piga experience niko nayo.
ya kusema.
Midfielder ako 23 but experience unashangaa, kwani umecheza Real? Nilijua time yenye nilipata, unaona hao watu kama ma MC. MC amekuja ameng'ara, luku yake safi, juu chini anawaka kabisa. MC ana kitu kabisa, MC ana kitu. MC leo asipolipwa leo hii gig leo hii hapo MC analala njaa.
Kimeharibika.
But unaona hata kama amevaa unaona tu hapo nyuma unaona MC kwa mbaya. Unavyoangalia pombe yetu unajifanya ati, you know when I'm working I don't get drunk. No, when you don't have money you don't get drunk. Hauna kitu MC. Uko mbaya.
Mi bedhe sielewangi vile wewe ni MC wasee kujui, alafu tena umevaa nini?
Mask.
Balaclava. Umepiga balaclava, umefunika mpaka hapo, umeongeza ngepa hoodie juu, sasa ati unarogea
I say.
Lakini si hiyo si ni identity yangu.
hapo ndani bro. Zi.
Hakuna.
Ndio brand nauza.
Wanaliaga leo unacheza chini.
Unaona mse mwenye anajulikana ndiye anafaa fanya hivyo. Juu tushajua ni Kanye West.
Mimi naitwa MC Bala.
Sasa tuko excited, tunangoja, tunatamani hata time atatoa. Wewe kwanza tukujui.
MC Ban.
MC Ban, toa hiyo kitu tukuone, ndio next time nikikuona nakumbuka, wewe ni yule ulikuwa ile gig fulani.
MC Bala. Sasa kitu nilikuwa naambia ni unaona huyo jamaa venye hana kitu hivyo mfukoni yako chupri. Amebagdem ameiva na huyo jamaa pia hakai vizuri. So kitu kama hiyo kuexplain hata mtu ni ngumu. Huyu dem hawezi kuwa ako na huyu jamaa hakai vizuri. Na kuna se juu mimi naonanga akitembea hawa watu wako na hizi gari kubwa kubwa hizi. Wanamsimamisha. Msee ako tu na Prado hapo kidogo anamsimamisha. Msee ako na Audi anamsimamisha, lakini hataki. Anataka tu huyo jamaa. Venye anakaa tu hivyo malenge imepoa hivyo ndio yeye anapenda.
Hiyo kuexplain ni ngumu. Na nilisikia madem pia wezangi waelewa. Kuna vitu tu wanaangalianga zenye wanatakanga pia weird weird kwa mtu.
Ema zao zao, si ndio?
Zao zao tu.
Lakini tuseme tu kweli, si ndio? Hata si machali tunajuanga machali wameiva. Kuna chali ukiona unajua chali ni handsome. As in, wewe unajua tu chali ni handsome. Si ni kweli?
Ah, inajulikana.
Ile unajua ni ile angolia hapa nayo tukiamua ati in terms of looks huyu jamaa amenitoa.
Ukikataa wewe ndio uko na mambo.
Amenitoa.
Amenishida, si ndio? Si tunajuanga.
Amenichukua hapa.
Kila mtu hujua tu, huyu jamaa na
Ndio maana saa zingine hata time umekaa na mdem akianza kusema crush wake, tuseme mimi nimecrushia Chris Brown.
Unajua hapa.
Ukisikia yenyewe nimecrushia Chris Brown uko zile za enyewe uko na taste.
uko serious.
Kama umecrushia huyo jamaa hata mimi unanihurumia.
Huwezi niambia tu jamaa fulani ongwada tu ati mimi huyu jamaa on boy wangu siwezi mtaja taja hivyo ni mwari.
Si useme tu Shay vibes.
Wewe unaweza kumecrushia character. Unajua character ubonga.
Personality.
Lakini sasa tutoe hizo. Unajua character inabonga pia, but lazima tuione ndo tujue iko kuna character.
Tutumie ule boy mwingine anaitwanga Portable. Unamjua?
Unajua portable.
Na jamaa fulani wa Nigeria anaitwa Portable.
Tony Montana
Namjua,
Alimba Tony Montana na Skepta.
ameimba na Skepta.
Mseka huyo tuwezi kuwa tumekaa na mdem tunaona ngoma alafu unasema already kwanza ako kando ya Skepta alafu unasema tu huyo jamaa ni crush wako wazini.
Acha upuzi.
Aje.
Hata mimi naona kumbe uko hapo unanipima.
Aya, unakwaga chini. Kama hivyo ndo unafikiria go down.
Unanipima. Pandisha bwana.
Ati nime gangster aura. Hey,
Ati
Gangster aura ni gani?
kweli.
Gorilla Man. Gorilla Man hiyo ni bamba tu venye anakuaga yeye. Aki go out there ana feel tu, unajua
Sijui.
anakuaga tu yeye, hiyo ni upuzi.
Tunafaa siku moja tufanye hapa episode na mdemu atuambie hiyo gangster aura inakuanga gani. Why explain vizuri. Juu unajua naweza jipata nimekuwa muizi ati ndio niongeze gangster aura, kumbe si hiyo.
From the angle.
Fa kujua vizuri. Maybe ni kupigana pigana ningolewe macho.
Lakini
Gangster aura.
Juu kuna ati unaambiwa ati yo mdemu usiongee naye, wacha akufii bila kuongea naye, alafu unajifanya ati uongee naye, alafu wengine wanaongea
wanakutoka.
wenye wanaongea naye anawakubali, we bado ati ai.
Wanakutoka. Yeah. Zi.
Kwa pale unalamba
Ai, ai.
Ora.
lips ukicontrol eyebrows.
Ora to the world.
Utanifeel without me talking to you.
Ati akitani hivi ni kichwa tu.
I command the room, bwana. Room watu wana command wale wameongea wameenda na yeye.
Rose chill. Kwenye room kwanza wamekutoa.
Wenye room wako ndugu yangu.
Wewe ni mjinga.
Wameenda. Aya.
Lakini mdem tuseme for example, tuseme tu kama tumechill tu hivi alafu uniambie celebrity crush wako. Kwanza hapo mimi nimeanza nishakuweka base yako, nishajua wewe ni nani.
Mimi siku hizi mimi naulizanga mtu your favorite song currently.
Juu hizo vitu zinamata.
Currently.
Zinamata sana. Huwezi niambia tu ati sijui unasikiza nini hizo, unasikiza hizo puzi.
Hakuna. Nichezee kwanza, nichezee your favorite song sai.
Juu kama kuna test mbaya, nini inanionyesha hata unaweza pata do wewe.
Juu unasikiza nani pia?
But anyway,
Pesa pia iko na taste.
watu ndo wako na test.
Pesa pia inatambua taste.
Watu ndio kuna test.
Kuna watu wako tu na do na hawana test. Hawana.
Mimi nimeona hata msee mkubwa tu.
Boy wangu ako tu chini. Ako tu chini tu.
Shona jamaa mwingine
Hizo vitu unaweza ona na kama tuseme mse, kuna mse fulani unatia ako na madoo amejenga kwake sasa. Sasa choice ya vitu za yeye anataka kujenga nazo kwake.
anaweka kwa hiyo nyumba.
As in, okay, si ati tunasema ati uko mbaya, si ati hauna do. Do kuna, but umejenga nini ati ile nyumba yako mbaya?
Usikii?
Uko chini somehow.
Mimi niko na best yangu tulisoma naye. God amembless kwa life. Ako better kunishinda.
Hey, you must admit.
Si unakubali ndio upone.
Kweli, yeah. First step una heal.
Acceptance.
Yeah.
Acceptance.
Acceptance is the first step.
Huyu mtoto Mungu amembariki vizuri tu. Ako hadi na gari. Huyu jamaa ako na pesa lakini kuvaa imekataa.
Hakuna.
Kuvaa, yani mavazi tu haya mtu anajitilia. Hii yenye David Eldance ikatoka, yeye ajui.
Yeah, ana amevaa but yake bado umuoni.
Makoti, zile jacket anabai, viatu zake.
Hizo vitu ski zinakuwaga permanent na but hiyo ndio unikumbusha kuna God. Juu unajua ile kitu ya God in terms tuseme rain. Rain atapea wasee wabaya na wazuri wote, nyi wote mtapata tu mvua. Ni same na blessings somehow. God anamwaga tu mtu akubless, unanipata? So kuna zingine ukiona unafaa uone Mungu. Juu Mungu ameamua tu my boy. Hizo zizo ni proof ya Mungu wako. Juu tukiangalia na the real sense ya venye world ina move, kuna wase wengine tukisema tuende hivyo na venye world ina move akai kupata kitu kabisa.
Wengine changa changa, wengine waaminifu.
Anakaa bwana, kama ingekuwa ni hivyo tu ati venye the universe says, we ungekuwa umekula nje deadly. But juu kuna hiyo aspect ya God, unapata mtu kama huyo tu ana ako tu, as in jamaa ni burukenge tu but ako tu.
But mimi naacha tu niwaambie saa hii. Mimi nikipata do mtanifeel. Hiyo mke mkijua. Nikikafunga hivi mtanifeel. Sawa? Mtanifeel. Saa hapa ningekuwa naongea dakika 2 na ngoa meno naingiza ingine.
Usikii
Fiji water.
Ai. Hizo vania hizo naeka zote natoa naeka tena napanga tena nini?
mimi?
Chuma.
Usikii mimi nakuelewa venye sasa nimekuwa msembigi, sasa naweza kuelewa.
Gor.
Saa zingine nadhani inakuanga ngumu kwa say ku differentiate time yenye una testify na time unaringa. Unapata? Unaona mimi mali niko hapa sasa kwa life yangu ni testimony. Sijaribu kuambia eti venye niko na Lamborghini, venye naishi poa, eti venye sijui nime
Lamborghini lakini Lamborghini nami nakwambia niko nayo.
Okay.
Wewe hiyo tunajua.
Hatukuwa tunahitaji maoni yako but juu umesema pia ni sawa. Lakini niko zile za kuna time yenye inaweza kwa mimi na testify But wewe unaweza feel mimi nakuringia. But mimi niko tu kwa position ya kusema enyewe Mungu amenibariki. Hadi nakwambia last week nilikuwa Ethiopia, nikaenda Madagascar, nilikuwa last week nilienda Norway, nikaenda sijui wapi huko. Wewe una feel ni kama ajaribu kuonyesha venye nime travel more than you na wewe huna passport.
Mi kitu umenishika hapo lakini unaniangalia direct as in hiyo eye contact yako nimefeel.
Una notice alafu unajua tena jua hadi unajua kuna vile mimi nimelin nyuma but bado aniangalie.
Hadi umefeel si yako ukajitoa.
Nikaona anarusha kuattack na kuua.
Hey.
Kuwataka na kuua.
Ni sawa tu mtoto wetu. Nyathiwa utafanyaje? But hiyo kitu tunasema na get na angolia, mimi na feeling mse ako thankful ni mse ako happy. Kama kuna time fulani tulikuwa na wewe hapa Winchester, tumeenda kwa boy wetu. Tuko na msee mwingine pale hivyo kwa window ya apartment yake. Ana mop akidance. Unakumbuka huyo jamaa? Alikuwa ana dance akifanya nini, ana change ngoma, sijui ako tu happy tu. Na feel hiyo ndio kuwa thankful. Kuwa thankful sio kusema ati I'm thankful for. Ni kitu na do na kitu wenye umepewa.
So mi masaa ya oble nikipanda juu ya meza mi
Uko thankful man. Na hiyo ni kitu pia mabonsa wanafaa kujua. Mabonsa kwa thankful ndio maana wanakuwa na hasira.
Mimi si nilipanda siku nyingine huyu jamaa karibu anifukuze.
Mimi niko una feel nataka kuharibu speaker. Ukiniangalia mimi nimekuja kuharibu speaker inanipea ngoma.
naweza kuwa nimetoka home kuja kuharibu hii speaker.
Speaker inanipea nini? Muziki na dance jua nini?
Mziki.
Juu ya muziki niko kwa speaker. Sisi haribu speaker. Sitaki kuharibu speaker. But umejaa, mimi niko tu thankful tu man.
Faruk.
Ukiwa thankful utaja kujam.
Oble, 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 oble.
Reza reza reza
Give me the
Ta
reza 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 reza
babashia.
ta obule obule
reza reza.
Oble.
obule.
Up. Umeichukua. Umeikatalia sasa, si ndio? Piga basi, piga basi. Piga.
Umefilia yangu lakini.
Yako yake.
DJ Monty.
Lakini yako imekuwa mbaya kushinda yangu.
Okay.
Kuna vile imeniuma.
Ona hii podcast tuna grow. Level number 1 ni acceptance.
Acceptance.
Level number 1 unakubali
Lakini tuseme tu ukweli, nadhani mkiwa mabeshte mnafaa muaccept tu kwanza.
Umepiga vizuri yako.
Number 1, kuna msee amekushinda kufanya kitu, kuna msee ni mnoma na hakuna kitu unaweza do kuhusu hiyo shit.
na utaifanya kitu kuishi. Shida inakuwaga ni kufanya kitu kuiuza tu.
Unafaa
Uwe ona.
tuseme kama for example, karibu nikupe ma flowers.
Uwezi
Unaona hii ndio shida.
mpe tu, mpe.
Tumesema tumegrow.
Bana, wewe unatu drag behind.
Acceptance. Unajua Monty akiongea ndio mzazi hawamsikii.
Bana.
Hawamsikii.
Hii ni injili na upendi injili.
Monty anatema, anatema, anatema.
Okay.
Acha nisimame.
Heshimu injili.
Anza.
Okay baba. Kaa smart. Tengeneza towel, nataka kukusifu.
Shika hapa.
Sawa, juu ya acceptance, wataitumia vibaya.
Shike bwana. Saa zingine unakubali tu mtu akiwa unajua let us
Haya, uko smart.
Sikuwa nataka idunde.
Wewe.
Seme kama mimi nakufinding very funny.
Mimi nakwanga mfani.
Cheki, si utulie.
Oh.
Ona, ama si ungeniambia before nikwambie wewe ni mfani, ungeniambia unakuanga mfani. Sasa nimekwambia ukakumbuka.
Hadi amelishika mkono.
Didi, unaenda wapi?
Mimi nakwambia
Piga basi.
sema kama nakufinding wewe unakuanga mfani. Nafaa ku accept huyu jamaa ni mfani kunishinda, unapata?
Na ni ukweli, ni mfani.
Ndio maana unaona nikijaribu kujifanya mfani kama wewe ndabo. So nikubali tu mapema huyu jamaa anakuaga mfani.
Na si
Na nisikazi cheki kwanza, hii ni ugonjwa pia. Kama msee anachekesha cheka. Unaona?
Hata kaza Monty.
Acha kaza, acha kaza. Na
jamaa simfeel. Usi ule boy wa Dan ule, rafiki ya Dan ule.
Ushaikutana na msee anasikizanga podcast yako, anakujua hadi na jina. But akikutana nawe atajifanya venye hakujui. Ati nyinyi mnajitwanga three, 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 three mad,
Three mad.
Trim nini?
no.
Kuna kwangana aka kaki na nadhani ni waswa bigi tu kisha grow. Kuna kwa aka kapeni fulani ya mtu kukuonyesha kitu mpya ama kitu ulikuwa hujui.
Ina uma.
So ni kama nikuweke doba nikumbe Monty hii ni mpya Wizkid hujasikia.
Tena Monty tena.
Lakini Monty anakuanza zile za nilikuwa nimeicheki cheki. Nilikuwa nimeicheki mahali kwa Monty haujui.
Sasa unaona hiyo story, kuna mse fulani hadi ni DJ. Tushamsikizisha ngoma fulani ya ilikuwa sijui ya Nasty C,
Hakuna. Najua hiyo ngoma
Siwezi sahau hiyo ngoma.
ilikuwa ngoma gani?
ya DJ Obi
Inaitwa Take Me Away ya Obi Bien
Hiyo time ndio imetokea bado mbichi, mbichi.
na BN.
Unajua hii ngoma?
na Yamse.
Ati niko nayo kwa hard disk mtaani.
Walikuwa hawaja drop bado, walitease.
Niko nayo kwa hard disk. Kwani wewe ulikuwa una produce hiyo ngoma?
Ilitiziwa kwa mix.
Ukiweza kubali ujue ngoma, una feel nini itafanyika?
Siwezi kupiga, si lazima by the way pia unionyeshe.
Akwe mbona lazima uniimpress? Una perform ya nani huyo?
Juu hadi mimi nishaikuwa situation mdem fulani alinichezea a favorite comedian. Nikakaza. Juu mimi simtambui, una get. Sitambui huyo comedian. Lakini kuna pata alikuwa ananichukua chukua.
Okay.
But sicheki bro, hapa naye mimi nimevunja.
But hiyo ni kujifanya of the highest level.
Sicheki.
Even ndo mtu ukufa, even ndo mtu ukufa.
But si niligrow nikalan.
Hiyo denial hiyo inaweza kupea heart attack.
But at least yeye amegrow, but hiyo kitu inakuwa serious.
Inaweza kuua, inaweza kuua hiyo wewe
Ni ugonjwa.
Juu mi huiona kwa tuseme venye si utembea tembea kama
mwenyewe. Tuseme.
tuseme tumetembea tembea hapo, alafu dem fulani akakucheki cheki venye madem, by the way, madem tafuatwa pay the fact that wanakuwaga wa expressive. Madem huji express. Ukiona kwa relationship mara mingi boy akwage ameji express, but dem anaji express.
Wewe unajua ni experience, mimi nakusikia, mimi nakusikia.
But ni kitu fiti. Ni kitu fiti, unafaa uji express ndo kuwe happy.
Sasa unyamaze. Sasa time unafunza vitu za mademu unabonga. Unabonga nini?
Fanya kama lecturer anakufunza kitu ujui, support.
Unabonga nini?
Saa ingine ukisikia message mpya.
So venye madem huji express vizuri.
Tuendelee.
Na feel hadi maboy tunafaa tu embrace hiyo kuji express. Unanipata? Like tuseme boy ako na dem yake, alafu aone favorite artist na tuseme ni dem kama Njerae. Una feel boy atakuwa at hey Njerae nini nini nini,
Usiguze Njerae.
Si ndio moja.
but ana
Mimi? Njerae?
tuseme haja react hivyo, but deep down ana feel aje? Sana ana feel kukua hivyo happy.
Deep down. Ana feel kufanya hiyo kitu ya mademu ya, oh my God,
Maboy watu, yes, wewe utafanya hivyo exactly.
wow.
Hiyo yako hapana.
Deep down.
Anasema
Okay.
Bwana, kwani?
hivyo, hiyo ndo feeling. Ni vile hawezi fanya hivyo.
Okay, nimekupata. But si maboy si ujikazia. Unapata una feel hivyo but utafanya hivyo. But advantage mademu kwa nayo uji express. Ndio maana hadi kwa relationship atakwambia mimi nataka hivi na hivi na hivi.
Juu mimi nishaiona Reagan karibu na Monday.
But juu ni boy, we ni gangster, una feel ati ai.
Usisikie huyu. Endelea. Usisikie huyu.
Unasema nini hapo?
Hakuna kitu kama hiyo. Tuendelee.
So unapata kama dem amejiexpress hivyo kwa Trevor. Amerukia Trevor, oh my God, I love you nini nini nini, of which ako honest. Amemhug nini. Boy hapo kando yake unajua anafanya nini? Boy mwenye pia tuseme hata wanaochigi na yeye hata.
Kwanza utapata huyo boy ndiye alimuintroduce. Lakini boy ati amekaza.
Tumevunja, saa zingine tunajitesaga bure.
Ati mnajitanga 3 nini kuja
Tremama
Tunajitesaga bure.
come to daddy.
Kitu yenye ni wewe iweke frontline mapema.
Let me give you a hug baby.
Iembrace mapema, acha kujideny.
Nadhani happiness ni hiyo
Unajiona alafu unajiignore, hiyo ni kitu dangerous.
nadhani happiness ni the fact that unaweza jiexpress freely na emotions zako.
Mi tangu nilani nikagrow, siku nilikutana na Njerae, simuliona vile nilikuwa nimefurahi, nimejaa na furaha bujubuju.
Ndio maana msee ako happy ni msee ako thankful.
Hiyo ni bujubuju.
Mi sitadanganya bwana. Mi napenda muziki yako na kupenda my love. Come give me a hug.
Come give me a hug, come give me a hug.
Dun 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 dun.
Dun, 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 dun.
Yeah. Dun dun. Hii ni ya millennials, siwezi elewa. Siku hizi tunaweka gig zetu za millennials.
Lakini hiyo ni kumaanisha
Tumenotice tumechoka na kwela.
fine, I'm gonna figure
Nada.
But hiyo ni poa, juu mnajifanyaga mnaelewa hii side nyingine na muelewi.
fine.
Hii ni generation nyingine.
Nishaona kuna millennial fulani najua namuonanga akifanya hadi hizi ma challenge zetu hizi. Hizi zetu anang'ang'ananga.
Watu ustruggle.
So acha tupige tu zako za Keri
Mimi ni
Nadhani pia hii part ya hii acceptance inafaa kuwa kwa kila kitu nadhani.
Hills.
accept.
Nadhani hadi age group pia una accept nishapita 25, nishapita 30, nishapita 35. Kuna vitu zingine unaitikia. Juu tuseme kama hii time this year venye kulikuwa na hizo protests za Gen Z. Wase wazee waliforce sana kukua vijana. Yaani wewe FOMO inakuua. Wewe si kijana, wewe chill. Wewe chill tu, acha mambo mingi.
Alafu kuna ile naweza notice wewe unatusupport tu, but yako hii naona una force, unataka kuwa kaa sisi. Una feel hai.
Unataka kubamba?
Unajua enzi zetu tulikuwa tunafanya Ona.
Hakuna.
Enzi zenyu hizo zilipita.
Honest your time. Honest your time.
Usikuage hivyo.
Tuishe, man, waste your time. Nikisha turn 30 naacha pombe, sawa?
Una turn your 30, unaacha pombe ama.
Mwenye amenielewa, amenielewa. Nikiturn 30 mimi drinking.
Unatupilia. Love you guys.